Mimi ni mchungaji Profesa Faith Lugazia Kataraia. UMKI ni umoja wa watu kutoka Kanyigo katika kijiji cha Kikukwe ambacho kina vitongoji vingi tu, na umoja huu ulianzishwa kwa madhumuni ya kuendeleza sehemu hiyo ya Kikukwe kama sehemu ya mfano ili iwe sehemu ya kuigwa kwa ajili ya kuendeleza hata watu wengine kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla katika sehemu hiyo, lakini pia na katika nchi kwa ujumla.
Kuna Watanzania wanakuangalia sasa hivi hawafahamu Kikukwe ni wapi umetaja.
Asante sana. Kikukwe ni kijiji kilichoko katika wilaya ya Misenyi katika mkoa wa Kagera nchini Tanzania.
Okay. Kwa nini ni maendeleo na mkawaza huko nyinyi kama nyinyi? Kwa nini hamkuwaza maendeleo ambayo labda ni kwa Tanzania nzima?
Asante sana. Si tulianza hivyo kwa sababu tuna imani kwamba maendeleo lazima yaanzie katika nuclear alafu baadaye yaweze kupanuka. Kama hatuanzi katika nuclear, kama katika kiini, basi mara nyingi tunakuwa tunafanya kazi ambayo kwa kweli haionekani. Lakini tulifikiri tukianzia hapo tukafanya kazi ambayo inaonekana, kwanza itakuwa ni fundisho kwa majirani, lakini pia tutaendelea hata katika sehemu nyingine na kwa nchi yetu kwa ujumla wake.
Mliona nini Kikukwe zaidi? Kitu gani hasa mkutano mkasema tunataka kufanya?
Kwa kweli kitu ambacho tumeanza nacho ambacho kimekuwa ni kipaumbele ni habari ya usawa, haki na usawa wa binadamu. Kipekee sana tukiangalia katika malengo ya milenia, kuangalia juu ya kusaidia usawa kuwepo katika jamii yetu kati ya wakina baba na wakina mama. Kwa hiyo tumeanza kushughulikia swala la nyumba au makao kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaenda sekondari na wanakaa mbali. Tumeanza na hostel.
Kwa jina mimi naitwa Margaret Domsiane Kiai Mgiabuso, ambaye ndo katibu mkuu wa UMKI, ambayo ni Umoja wa Maendeleo Kikukwe. Mtakumbuka mwaka mmoja umeisha, sasa hivi tunaenda kwenye utekelezaji kwa mwaka 2023. Kwa kikao hiki tunaenda na vipaumbele ambavyo tutaenda navyo kwa ajili ya mkutano mkuu ambao utafanyika Kikukwe, ambavyo vipaumbele vyetu ni kumalizia hosteli ambayo tayari sasa hivi wanamwaga zege. Tunategemea mwaka 2023 tunaikamilisha, na tuna ekari 10 kule tunaenda kupanda parachichi. Ni vipaumbele ambavyo viko pale. Tuna ekari 2 na yenyewe tunaenda kupanda soya beans ambayo humo humo tutachanganya na parachichi, na bado kwenye 2023 tunategemea kuwe na umoja mkubwa sana, kwa sababu tunaenda tunakuwa wengi. Tulianza 100, sasa hivi tumeshafikia 200. Kwa hiyo tunategemea tuwe, manake malengo yetu ni tukue zaidi ili kabisa kuondoa huu umaskini hasa kwenye kilimo cha parachichi. Tayari kitalu chetu kimeshazaa, kimeshatoa mbegu zaidi ya 15,000 sasa hivi. Kwa hiyo na wameshapanda, tunategemea sasa hivi mvua ikinyesha zitaota. Na kipaumbele chetu bado ni elimu kwa watoto wetu wa shule, ni kuongeza ufaulu kwenye elimu ili hiki kikao tunaenda kudiskasi ili watoto wetu tuwaongezee walimu wa ziada. Kwa hiyo na vitabu, wawe na library, na hii hosteli wakishahamia kwenye hosteli tutaongeza na madarasa.
Mimi naitwa Engineer Godfrey Mugini, ni mwenyekiti wa umoja wetu unaitwa UMKI, Umoja wa Maendeleo Kikukwe. Umoja huu tumeuanzisha mwaka mmoja uliopita. Sasa tuna umri wa mwaka.
Leo mkutano wetu wa pili, ule ulikuwa ni mkutano wa uanzilishi. Leo ni mkutano wetu wa pili kuangalia tumefanya nini, tumefikia wapi, tumekwama wapi, tufanyeje kusudi tuweze kuendelea katika vita yetu ya kuleta maendeleo katika kijiji chetu. Tumekutana hapa wajumbe kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Tumeongelea wapi tumefikia toka mwaka jana na tunapanga nini kwa ajili ya maendeleo ya kijiji kwa mwaka ujao. Ndio madhumuni hasa ya kutukutanisha hapa.
Mimi natamani kujua tu mmefanikiwa kwa asilimia ngapi kutokana na yale malengo yenu ambayo wakati mnaanza mlikuwa mna matarajio, mmefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kama nilivyosema, tuna mwaka mmoja tu, lakini inaonyesha tunaenda vizuri kwa sababu miradi ambayo tulimeanza nayo naweza kusema imefanikiwa kwa asilimia, siwezi kuitaja haraka haraka, lakini inatia moyo. Tumeanza miradi ya kujenga hostel ambayo tayari tumemaliza msingi, kwa hiyo sasa hivi ni kuendelea juu. Tumesaidia jengo la serikali la kituo cha afya, tumeweka michango yetu na nguvu ya serikali, karibu jengo linakamilika. Tumesaidia katika masuala ya awareness ya wananchi, mambo ya usafi, mambo ya vyoo, mambo ya kilimo. Tumehamasisha watu walime mazao mbadala ya sasa hivi ambayo yana pesa zaidi kuliko mazao tuliozoea. Tumeintroduce vanilla, tumeintroduce parachichi na tuna vitalu tumevianzisha vinafanya vizuri. Tunawagawia wananchi au kuwauzia kwa bei ya chini kusudi waweze kulipa hayo mazao waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza huu tukijiassess tunaona tunaenda vizuri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.